Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Parachichi ni tunda ambalo linapendwa na wengi na linapatikana kwa wingi sokoni na gharama yake ni nafuu. Kuna wanaopenda kula tunda hilo lenyewe, pia kuna wengine wanapenda kunywa juisi yake. Inawezekana unatumia parachichi bila kujua faida hizi zilizopo kwenye tunda hilo. Hizi ni faida za kiafya za kula tunda la parachichi. Lina wingi wa virutubisho muhimu kwa mwili. Tunda la parachichi ni chanzo kizuri cha vitamini C, E, K na vitamini B6 pamoja na vitamini zingine muhimu kwa afya. Pia tunda la parachichi lina madini ya magnesium na potassium, pia ni muhimu kwa mwili. Vile vile parachichi lina kampaundi za lutein na beta carotene pamoja na mafuta ya omega 3. Kuimarisha afya ya moyo. Katika tunda la parachichi kuna kampaundi inayoitwa beta-sitosterol. Matumizi ya mara kwa mara ya kampaundi hiyo ndani ya mwili husaidia kupunguza mafuta ya cholesterol mwilini. Hii husaidia kuimarisha afya ya moyo kwa sababu kuzidi kwa mafuta ya cholesterol mwilini huongeza hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Huimarisha afya ya macho. Pia tunda la parachichi lina kampaundi za lutein na zeaxanthin. Kampaundi hizo mbili hupatikana kwenye tishu za macho. Pia parachichi lina uwezo wa kuzikinga tishu za macho zisiharibiwe na mwanga wa jua. Husaidia kuimarisha mifupa. Kwa wazee tunda la parachichi ni muhimu kwa sababu husumbuliwa sana na tatizo la mifupa kupoteza uimara wake kwa sababu ya kupoteza madini ya calcium kwa wingi. Tunda la parachichi lina wingi wa vitamini K ambayo husaidia mifupa kufyonza madini ya calcium kwa wingi ili kuimarisha mifupa. Kuzuia saratani. Tunda la parachichi limegundulika kuwa na baadhi ya virutubisho vyenye uwezo wa kuzuia baadhi ya saratani kukua mwilini. Pia tafiti zimeonyesha kuwa matumizi makubwa ya folate ambayo inapatikana kwenye parachichi hupunguza hatari ya kupata saratani ya utumbo mpana, kongosho na saratani ya shingo ya kizazi. Husaidia afya ya mtoto tumboni kwa mjamzito. Mama mjamzito huwa anashauriwa kutumia vidonge vya vitamini ili mtoto tumboni akue vizuri. Moja ya vitamini hiyo ni folate ambayo hupatikana pia kwenye tunda la parachichi. Hupunguza uwezekano wa kupata msongo wa mawazo. Tunda la parachichi lina wingi wa folate ambayo husaidia kupunguza uwezekano wa kupata msongo wa mawazo. Tafiti zimeonyesha kuwa folate ambayo hupatikana kwenye tunda la parachichi husaidia mwili kuzalisha homoni mbalimbali mwilini zinazosaidia kupata usingizi mzuri, hamu ya kula na mudi nzuri wakati wote. Husaidia mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Parachichi lina wingi wa nyuzi lishe ambazo zimeonekana kuwa na msaada wa kuimarisha afya ya mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Nyuzi lishe husaidia chakula kupita kwa wepesi katika mfumo wa chakula, hivyo kuzuia kupata mgandamano wa chakula, pia hupunguza hatari ya kupata saratani ya utumbo mpana. Husaidia kuondoa sumu mwilini. Tunakula vyakula mbalimbali, vinywaji na madawa ambayo kuna baadhi yana kemikali ambazo ni sumu ndani ya mwili. Nyuzi lishe ambazo zipo kwenye parachichi husaidia kuimarisha utendaji kazi wa utumbo na hivyo husaidia utumbo kutoa sumu hizo kupitia haja kubwa. Husaidia kuua vijidudu hatari vya magonjwa. Tafiti zimeonyesha kuwa tunda la parachichi lina uwezo wa kuua baadhi ya bakteria hatari wanaosababisha magonjwa kwa binadamu. Tunda hilo lina faida mbalimbali kwa afya ya binadamu. Si tunda la parachichi pekee lenye faida hizo kwa binadamu, bali hata majani ya mti wake yana faida kadhaa kwa mwili wa binadamu kama utayatumia kutengenezea chai na kunywa. Hizi ni faida za kutumia chai ya majani ya mparachichi. Husaidia kuondoa maumivu ya mgongo. Majani ya mti wa mparachichi yana virutubisho ambavyo husaidia kuondoa maumivu mwilini, hivyo husaidia kutibu maumivu ya mgongo pia. Chukua majani matano pamoja na glasi 2 za maji, yachemshe kisha chukua kikombe kimoja cha maji hayo na unywe. Husaidia kuondoa maumivu ya mgongo ikiwa utafanya hivyo ndani ya wiki moja kila siku kabla ya kulala.
Husaidia kurekebisha mzunguko wa hedhi. Majani ya mti wa mparachichi yamekuwa na faida kwa wanawake toka zamani, kwani yamekuwa yakitumika kama tiba asili ya matatizo ya uzazi. Pia chai ya majani ya mparachichi husaidia kurekebisha mzunguko wa hedhi. Pia husaidia kupunguza maumivu ya tumbo na dalili nyingine wanazopata wanawake wakikaribia siku zao. Tiba ya kikohozi. Kutumia chai ya majani ya mparachichi pamoja na kitunguu saumu kilichosagwa ina virutubisho vyenye uwezo mkubwa wa kutibu kikohozi kwa haraka. Huwasaidia wenye tatizo la kisukari. Chai ya majani ya mparachichi hupa mwili mafuta ya omega 3 na mafuta mengine muhimu ndani ya mwili ambayo husaidia kurekebisha kiwango cha sukari kwenye damu na kuimarisha utendaji kazi wa homoni ya insulin. Tiba ya kifafa. Moja kati ya tiba asili ambazo zimetumika na wazee wetu sana kutibu na kuzuia kifafa ni majani ya mti wa mparachichi. Kinga dhidi ya vidonda vya tumbo. Kunywa chai ya majani ya mparachichi inaenda kutengeneza utando kwenye kuta za tumbo. Utando huo husaidia kuzilinda kuta za tumbo zisiharibiwe na kuzuia vidonda. Husaidia kupunguza uzito. Kunywa chai ya majani ya mparachichi husababisha chakula kupita kwa haraka na kwa urahisi kwenye utumbo. Hali hiyo husababisha mafuta yasifyonzwe mwilini na kusaidia kuyatoa mafuta yaliyojikusanya mwilini pia. Husaidia kukuza nywele. Majani ya mti wa mparachichi yana wingi wa virutubisho na vitamini ambavyo husaidia kuimarisha afya ya nywele na kuzifanya zikue vizuri bila kukatika katika. Kutumia maji ya majani ya mparachichi kuoshea nywele zako kunazifanya ziwe na afya na kuwa na mng'ao mzuri. Husaidia kupunguza mafuta ya cholesterol. Mafuta ya cholesterol mwilini yakizidi huongeza hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Chai ya majani ya mparachichi ni msaada kwa sababu hupunguza mafuta hayo ya cholesterol mwilini. Tiba ya UTI au mkojo mchafu. Kama unasumbuliwa na UTI, chai ya majani ya mparachichi inaweza kuwa msaada kwako kwa sababu chai hiyo husaidia kuondoa bakteria wanaosababisha ugonjwa huo. Husaidia kuondoa sumu mwilini. Matumizi ya chai ya majani ya mparachichi husaidia kuondoa sumu mbalimbali mwilini kwa sababu majani haya yana virutubisho ambavyo husaidia kuzitoa sumu hizo kupitia mkojo. Huondoa tatizo la kukosa usingizi. Haina haja tena kuhangaika na tatizo la kukosa usingizi. Hakikisha kabla ya kwenda kulala unachemsha majani kadhaa ya mti wa mparachichi, tengeneza chai na unywe. Tiba ya kuharisha. Pia majani ya mparachichi yana virutubisho muhimu ambavyo husaidia sana kuzuia tatizo la kuharisha. Huimarisha afya ya ngozi. Lazima uyatumie majani ya mparachichi kwa kuyasaga na kupaka kwenye ngozi. Hii husaidia kulainisha ngozi na kuifanya iwe na unyevunyevu kama ni ngozi kavu. Tiba ya minyoo. Unapokunywa chai ya majani ya mparachichi wakati tumbo liko wazi, hujala kitu chochote, chai hiyo husaidia kutibu minyoo ya tumbo.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.